Nominated Senator Zipporah Kittony now wants the cabinet secretaries in charge of gender, culture, arts and heritage, Aisha Jumwa, to convene a meeting with the organization to strengthen and secure the future of women in the country. Now, this comes amid claims that the government intends to do away with the women-led organization. Speaking at her Sirwa home in Cherangany, Trans Nzoia, Kittony says women have soared to greater heights over the years because of the giant organization.
I want at this particular moment to remind my dearest daughter, the Minister for Gender, Madam Aisha Jumwa, that since she was appointed to the gender docket, she has never even taken time, even to call us for a courtesy call or bother to know who the women of Kenya are.
Yes.
I want to remind her that we are still here by the grace of God. She has chosen to work with few uninformed, selfish leaders.
Sisi tunataka maendeleo. Hakuna siku ametuita kama maendeleo kwenda kukutana naye tangu aingie ofisi. Na sisi kama wamama wa grassroots, sisi tunasema hivi. Sisi tunataka maendeleo, sisi hatutaki maneno.
Wanawake wao wamekataa kufanya election. Ni sisi kina mama ndio tulikataa. Si national chair ndio alikataa. Ni wamama ya Kenya mzima, the 47 counties ndio walikataa. Na kuna sababu.
Tulidonate shilingi 2, tulidonate mayai ndio tukajenga hiyo nyumba. Na mtu asichezee aseme hiyo nyumba ni yake.
After the break, Minority Leader Opiyo Wandayi speaks to us as the third session of the 13th Parliament kicks off.